Sasa hii ndo Mandela Road. Naona eh? Sifa kuu ya Mandela Road ni makontena yanayoingia na kutoka bandarini. Na rafiki yangu aliwahi kuniambia kwamba hii ndo barabara iliyojengwa kwa viwango vya kimataifa, kwa sababu kwa mzigo inayobeba, ingekuwa ni barabara iliyojengwa kwa quality nyingine kama hizi tunazozionaga zinatoboka toboka, hii ndani ya miezi miwili tu ingekuwa inatoboka. Miezi miwili ni mingi, kwa sababu mizigo hii barabara inabeba ni extraordinary, ni mingi. Imagine mizigo ya Burundi inapita hapa, mizigo ya Rwanda inapita hapa, mizigo ya Kongo inapita hapa, mizigo ya Malawi, Zambia, Zimbabwe, mizigo ya mikoa yote ya Tanzania inapita katika barabara hii. How quality is this road? Ni very quality. Hii barabara ni quality sana. Yeah. Yaani imejengwa katika zile international standard kwa sababu ya mizigo inayopita katika barabara ya Mandela Road. Kwa the famous thing utakazoziona katika barabara hii ni makontena yanayoingia na kutoka, na mizigo yoyote ile mikubwa mikubwa inayoingia na kutoka katika bandari ya Dar es Salaam, mlango mkuu wa kuingiza, yeah, of course hata kuingiza na mapato. Ndio maana unaona kuna ugomvi wa tuwekeze tusiwekeze. Kuna watu maisha yao yanaendeshwa kwa bandari hii. You see, they are super rich man. Anyway, tuendelee na safari yetu. Yeah, still bado ni Mandela Road, Nelson Mandela Road. Yeah. Na kwa mbele huko utakuta na madipoti makubwa ya mafuta. I mean, mafuta yote ya Tanzania. I mean, diesel, petroli, mafuta taa, base yake ndo huku. All over Tanzania nzima ina madipoti yake, ndo hii ndo area ya depot ya hivyo vitu. Nchi za jirani ya na bomba la mafuta hilo sijui la Zambia, all things iko upande huu wa huku bandarini huku upande wa Kigamboni kule, tutaona tutakavyoingia huku. So let's go together. Let's go together gentlemen. Yeah, sasa tunaingia upande wa daraja ambalo ndio daraja Kikwete alilijenga la Kigamboni. Yaani tunavuka sasa tunaingia upande wa Kigamboni kwa kupitia daraja. Hili daraja limejengwa na kwa mfuko wa NSSF. Kwa hiyo ile daraja ni la malipo. Kwa hiyo manake magari yakipita hapo yanalipa. Kwa hiyo NSSF ataokota hela mpaka siku anarudisha hela yake. Akisharudisha hela yake atalirudisha daraja kwa serikali. Kwa hiyo serikali itaamua magari yapite bure au yawe yanachangia nusu ya kiasi cha fedha. Yaani inategemea na serikali itakavyoamua. Lakini so far kupita katika daraja hili ni lazima magari yalipie ndio yavuke. Kwa hiyo ndo tunaelekea katika kipande hicho. Yeah. Sisi hatuendi bandarini. Bandarini kuna njia za hizo za nyuma hapo, network ya barabara hapo ndo sisi hatuendi huko. Sisi tunaendea upande wa Kigamboni. Yeah. Yeah. Hapa ndo mwanzo wa daraja. Mwanzo wa hilo daraja kama unavyoona hizo taa zilivyo. Utaona na manguzo makubwa.
Ndo legacy ya Bwana Kikwete aliyoiacha akumbukwe na yeye kulingana na maneno yake. We didn't know kuna masuala ya legacy watu wanayawaza wanavyoingia madarakani. Kumbe ukiwatumikia wananchi vizuri tu kama Magufuli alivyotutumikia kwa muda mfupi tu, watakukumbuka. Don't think about legacy. Think about, okay, this is daraja. Hili ndo daraja lenyewe. Unapokuwa ni baharini, unaona kama hizi ndo unavyoziona, hizi ndo nguzo zake hizo. This is suspension bridge wanaita. Ndio maana unaona manani hayo, ile nguzo na hizo sijui cable hizo zinashikilia. Nadhani nguzo ziko mbili tu. Kitaalamu wanaita suspension bridge kama sikosei. Wale wazee wa engineering. Yeah, this is suspension bridge. Unaona nguzo mbili kubwa na hizo kuu zinashikilia. Yeah, ndio hiyo ndio legacy ya Bwana Kikwete bana. Alipokuwa anatupa siri za masuala ya legacy, how they run, yani script anayopewa na hao ma Hollywood directors, namna ya kuendesha nchi. Yeah, basically ukishaingia kwenye masuala sijui vyama vingi sijui nini nini, tutakuja kuongea baadaye bwana. Kwa hiyo hapa ndo ofisi au niseme interest ya in and out ya hili daraja, watu wanakolipia, magari yanakolipa kuingia na kutoka. Yani hapa ndipo pa kulipia, yani kwa kifupi. Daladala nahisi wanalipa 5,000, sijui imeongezeka. Private car sijui shilingi ngapi. Inaitwa daraja la Nyerere kama unavyoona hapo walivyoandika. Kwa hivyo vibuzi hivyo vijumba unavyoviona hivyo ndiko wanakolipia, unalipa unapita. Pikipiki na magari ndio yanalipa, baiskeli ni bure tu, baiskeli ni kama waenda kwa miguu. Kwa tunalipa hapo, good to go. Tuko hapa, tuko eneo la Kigamboni kwa kupitia darajani, sababu ukiwa unaingia Kigamboni kuna njia mbili, daraja hili kama unavyoliona, njia tatu sorry. Kuna daraja, kuna kivukoni unapita kwa feri ile kule Posta, alafu na njia nyingine ya kuzunguka unapita Mbagala. Ya, ni ardhi, ni ardhi kwa magari yanapita, kwa hiyo unazunguka zaidi. Kwa hiyo hii daraja na feri ni kama shortcut. Unataka kuzunguka unapita Mbagala kule kwa gari, yani manake in case of anything, labda bahari imechafuka, daraja limeharibika, limekatika, vivuko, yani anything happen, kuna njia ya kuzungukia ya nchi kavu, land road niseme, ya kuingia Kigamboni. But these are just shortcut kupunguza na hizi foleni. Yeah. Sasa hiki kipande tunachoelekea hichi kimejaa madepot ya mafuta, oil reserve, ma diesel, petroli, tata, even gas ndio depot zake huko. Kwa hiyo mafuta yote ya nchi ya Tanzania na nchi za jirani depot zake ndio huku. Kwa hiyo yale magari yanakuja yananyonya huku, yanapeleka mikoani au substation za Dar es Salaam au nje ya nchi. So this is the oil depots are found in this area. Tanzania oil depots. Hichi kisehemu bana ni very very sensitive. Inalindwa sana. In case tumeingia vitani na nchi nyingine, hii ndio sehemu inayolengwa. Kilipua hapa, nchi inaingia gizani, nchi haina mafuta. Ni mafuta mengi sana. Imagine mafuta yote yanatoka nje ya nchi yananyonyewa kwenye hayo manani unayoyaona hayo matanki makubwa hayo unayoyaona for oil reserve. Kama unavyoona magari ya mafuta, yeah. Unaona magari ya mafuta hayo yamekuja kunyonya yapeleke different part of the country or outside the country. Yeah, hayo yote hayo madepot ya mafuta. Magari kama unavyoyaona hayo, mengine ya ndani ya nchi, mengine ya Burundi, Rwanda, hata plate namba zake If I was in the ground ungeona kwamba inakuwa na identity number za nje ya nchi. Yeah, plate number zinakuwa za nje ya nchi kabisa. This is Burundi, Rwanda, Congo. Yeah. Kwa hiyo bana, hii ni sehemu muhimu sana kwa nchi ya Tanzania. Kampuni yote yanayouza mafuta yana sehemu yake hapa ya kuhifadhia mafuta yanavyokuja na mameli. Kwa hiyo unanyonyea kwenye haya ma reserve tank yao. Yeah. Kwa hiyo hii eneo hili tulilopo ni la Kigamboni. Na hii ni wilaya official sasa hivi. Ina mkuu wa wilaya. Magufuli ndo alifanya iwe wilaya kwa sababu ya activity zake. Yaani unajua Magufuli alikuwa na akili sana kwamba hii sehemu inaweza ikajirani yenyewe. Kwa akaipa hadhi ya wilaya, wilaya ya Kigamboni. Aliikata kutoka Temeke, maana ilikuwa ndani ya Temeke hii wilaya. Kwamba ina activity nyingi sana. Kwa hiyo ukiweka ndani ya Temeke kuna mapato utakuwa unapoteza. Ya, ifanye iwe independent district ili mapato yake ya monitor vizuri. Ya, mzee, that guy was genius bana, tuache bana. Mzee aliona mbali sana. Yaani katika kucontrol mapato mzee alikuwa anaona mbali sana. Lakini kwa sababu alikuwa anaona mbali na alikuwa anazima mirija ya watu, that's why haters, a lot of haters even within his political party. Yaani Magufuli alichukiwa mpaka na watu wa ndani ya chama chake cha siasa kwa sababu ule urahisi wa wizi aliucontrol, aliuziba. Kwani why not wasimchukie? Anyway, hayo ni ya siasa bana, lakini siasa ndio inayo define maisha yetu ya kila siku. So you gotta know the politics, why not?